Kwanza labda nirejee maelezo aliyotoa balozi wa heshima wa Brazil hapa Zanzibar. Madhumuni ya kukamilisha kazi hii ni kukamilisha ahadi ambazo zimetolewa baina ya mazungumzo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Balozi Alfonso. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amezungumza lilikuwemo hili la kuanzisha na kufunguliwa. Kwa hiyo kuja kwangu leo ni kuja kuthibitisha yale ambayo wamekubaliana viongozi wawili kwa matendo sasa yanatekelezwa, likiwemo hili la ufunguzi wa ubalozi wa heshima hapa Zanzibar. Mategemeo tunayotegemea katika ubalozi huu yatakuwa ni makubwa kama zilivyo vituo vingine vya ubalozi duniani, na hiki malengo yake yako sawa sawa: kukuza uhusiano, kukuza urafiki, kukuza udugu kwa faida, na tunasema ile mutual benefit, kwa maana ya kwamba tunakuza uhusiano uliopo kwa faida iliyopo kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Tuna mengi ya kujifunza, tunajifunza masuala ya afya, tunajifunza masuala ya elimu, kukuza biashara, uwekezaji, na tuna hakika kuanzishwa kwa ofisi hii kutakuwa tayari lile daraja la kuwaunganisha wawekezaji wa Brazil kuja Zanzibar, wawekezaji wa Zanzibar kwenda Brazil, na biashara kufanyika baina ya nchi mbili zitaimarika zaidi.